Kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Basi hebu jaribu siri hii, mtolee Mungu, toa kwa jamii ambayo inakuzunguka, wahitaji mbalimbali, hebu toa, utamwona Bwana akikubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Utamwona Bwana akikubariki. Ukimsaidia maskini akisema Mungu akubariki na machozi akatoka pale, ule muujiza. Nataka nikwambie Mungu anakubariki kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameweka kanuni. Amesema heri kutoa kuliko kupokea. Mungu wetu tabia yake ni mtoaji. Tukihesabu vitu ambavyo Mungu ametupa ni vingi, hatuna uwezo wa kuvilipa na kumrudishia. Na sisi lazima tulisishwe hiyo tabia ya utoaji kama vile ambavyo Mungu wetu alivyo mtoaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa lililofanikiwa sana asili yao ni watoaji. Amina. Kanisa la Wafilipi lilifanikiwa sana kwa sababu tu siri ilikuwa kwenye utoaji. Walitoa kusaidia makanisa yaliyokuwa Yerusalemu. Walitoa kusaidia makanisa masikini yaliyokuwa katika nchi ambazo zilikuwa na shida shida, wakatoa wakawekeza. Usione Amerika, si nchi za Ulaya wamefanikiwa sana, walijua siri ya kutoa. Tunakaa tunasubiri wazungu waje. Nataka nikwambie tutasubiri sana. Sawa sawa? Ndio maana sisi kanisa letu halina wafadhili. Mfadhili ni wewe mshirika na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hatusubiri mzungu atoke Ulaya aje. Sisi tunajua kwanza Mungu wetu ni mtoaji. Na sisi wenyewe vile ambavyo Bwana ametubariki tutatoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kunguru mzungu akija tunasema ewala, lakini sio tegemeo letu. Kwanza mfadhili wetu mkuu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na makanisa ambayo yamefeli sana ni yale ambayo yamedumazwa na wafadhili ambao wanatoka Ulaya wanakuja kuyapa misaada. Kwa hiyo wamekaa hata kujenga, hata bati zinavuja, nasema tunasubiri wafadhili waje. Nataka nikwambie hayo makanisa hayakuendeleaga, yameendelea kudumaa kila siku. Kitu ambacho kanisa letu limefanikiwa sana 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 na limeenea sana sana sana, mpaka sasa tuna makanisa zaidi ya 9,000 nchi nzima. Ni kwa sababu ya hii siri kwamba Mungu wetu ndiye mfadhili mkuu na sisi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na Bwana tutatenda makubwa. Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Niwaombe kanisa la Bwana, kama unataka roho ya